Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha Zelote Steven unataraji kupumzishwa Oktoba 30, 2023 katika kata ya Olorieni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Cyprian Ramsey amezungumzia kuhusiana na ratiba ya mazishi ya kiongozi huyo. Lakini pamoja na hayo, wadau, viongozi pamoja na ndugu jamaa na marafiki wamefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Arusha kwa ajili ya kusaini kitabu cha maombolezo cha kiongozi huyo.
Kwa majina naitwa Saipulani Abubakari Ramsey, ndiye katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Arusha. Leo ndo tutapokea mwili wa mpendwa wetu, baba yetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Comrade Zelote Steven Zelote, uwanja wa ndege wa Arusha Kisongo, kuanzia saa 9 wananchi tutaondoka hapa ofisi za CCM mkoa wa Arusha kuelekea airport kwa sababu ya kumpokea mpendwa wetu. Na baada ya pale, baada ya mapokezi pale uwanja wa ndege, mwili wa mpendwa wetu utaenda kupumzishwa katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, kusubiria ratiba za mazishi siku ya tarehe 30, siku ya Jumatatu kule nyumbani kwake kata ya Olorieni kijiji cha Olosiva. Kwa hiyo wanachama wote, wananchi wote wa mkoa wa Arusha tujitokeze kwa wingi kumpa heshima ya kuupokea mwili wa mwenyekiti wetu, baba yetu, mwanasiasa mkubwa katika mkoa wetu. Wanaoweza kukimbia tukimbie kwenda kuupokea mwili huo, wanaoweza kutembea tutembee kwenda kuupokea mwili huo. Wenye vyombo vyao vya usafiri binafsi tuungane, msafara utaanzia CCM mkoa hapa, tutaondoka saa 9. Bodaboda, bajaji, twendeni tukampokee mwenyekiti wetu, twendeni tukampokee baba yetu, twendeni tukampokee mpendwa wetu. Ni saa 9 leo na tarehe 30 kwa heshima kubwa tutaenda kuustiri mwili wa baba yetu na mwenyekiti wetu kata ya Olorieni kijiji cha Olosiva nyumbani kwake pale tarehe 30 kuanzia asubuhi, watu wote tukutane pale sababu ya kumpa heshima ya mwisho.
Kwa majina anaitwa Bishop Dr. Philemon Molel. Nimefika hapa kwa masikitiko makubwa kwa mzee wetu, mpendwa wetu, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Zelote Stephen. Baada ya kusikia kifo chake, tumepatwa na masikitiko makubwa sana. Mzee wetu ametoka wakati tukimuhitaji sana. Alikuwa ni kiongozi jasiri, shupavu, ambaye hana makundi, ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye tulikuwa tunamuhitaji sana. Sema chama kimempoteza mtu mahiri, lakini sio chama tu, na mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Ni msiba mzito, ni maombolezo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti Zelote Steven Zelote, kama kuna maneno machache ambayo mimi naweza nikamkumbuka, cha kwanza ni mtu aliyewaunganisha watu, hakuwahi kugawa watu hata siku moja, na mara nyingi alihubiri amani kwa mkoa wote wa Arusha. Lakini la pili, alikuwa ni hard worker, alikuwa mtu mchapakazi, mtu ambaye hakutaka nonsense inapokuja suala la kazi. Alisimama imara, aliunganisha chama, aliunganisha serikali, lakini alikuwa ni mwadilifu sana. Na tatu, kwenye hard working binafsi, hata yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa kujitegemea kwenye maisha. Zelote ninaweza nikasema hakuwa mwanasiasa pase kama wale wanasiasa wengine tuliowazoea. Ni mwanasiasa mtendaji, alikuwa mtu anafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu zake zote. Kuna kipindi unamkuta kipindi cha kilimo, mara nyingi ananiambia bana, niko huku Simanjiro shambani. Namuuliza mwenyekiti, unafanya nini huku? Anasema niko shambani na lima. Kwa hiyo alikuwa mtu aliyekuwa anafanya kazi kwa bidii. Lakini la tatu, alikuwa sio mtu mbaguzi, ni mtu aliyependa watu wote. Yaani huwa hakujali we ni nani, una hali gani, una uwezo gani, una changamoto gani. Yeye alikuwa mtu wa kutengeneza balance. Na la tatu na la nne, alikuwa ni mtu aliyekuwa na maono. Alitamani sana Arusha yote iungane katika mwelekeo wa kile alichokiamini, ambayo yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliamini kwamba CCM ni chama bora, CCM ni chama imara, CCM ni chama makini, na aliamini kwamba wote tutembee katika maono hayo ambayo yaliasisiwa na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kiukweli watu wa Arusha watamkumbuka sana Zelote Steven, mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, na ninafikiri ametuacha wakati tunamhitaji sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Zelote Steven aliyekuwa mwenyekiti wetu amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza, apumzike kwa amani.
Kwa majina naitwa Hassan Nasr Mndeme, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Arusha. Kusema kweli msiba huu kwetu ni msiba mzito, kumpoteza mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Arusha, baba yetu Mzee Zelote Steven Zelote. Tunafahamu kwamba hii ni njia yetu sote wanadamu, lakini kwa wana Arusha kwa kweli imekuwa pigo zito, ukizingatia kwamba huyu mzee alikuwa ni mlezi wetu mzuri. Mimi personally alikuwa ni baba yangu, tumekuwa tukifanya shughuli tofauti, tukishauriana. Amekuwa kwa kweli ni mzee na ni kada ambaye aliaminika na sisi tukamwamini vijana pia, na amekuwa akitufunza na kutuongoza katika nyanja tofauti. Kwa hiyo tumepoteza kada mkubwa sana, lakini kama tunavyosema yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kwake sote tutarejea. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi wa jiji letu la Arusha tuweze kushirikiana kwenda kumpokea mzee wetu leo, lakini vile vile tuweze kushirikiana na wanafamilia kuweza kuhakikisha kwamba msiba huu unaenda vizuri, lakini na wana Arusha wajue kwamba tumepoteza kiungo kikubwa sana na mtu mkubwa sana katika jiji letu.
Kwa hiyo tumekuja kusaini kitabu cha maombolezo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa katika mikoa mbalimbali, aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya na aliyewahi kushika karibia vyeo vyote katika jeshi la polisi. Kwa kweli sisi watu wa Arusha, mkoa wa Arusha, hasa wilaya ya Arusha mjini, tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu tumempoteza kiongozi, tumempoteza mlezi na tumempoteza mshauri. Nyote mnajua maisha aliyoishi ndugu yetu Steven Zelote. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na sifa zote za uongozi. Alijua kulea, kuongoza na kushauri. Kwa kweli pengo lake ni kubwa sana, hatujui kama kweli itazibika, lakini tumepoteza mtu katikati ya watu.
Kwa majina anaitwa Francis Mbise, diwani kata ya Muri. Kwanza nitoe pole nyingi sana kwa familia ya mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Arusha, lakini pia RPC mstaafu wa jeshi la polisi. Kwa kweli mimi nimemfahamu kama baba yetu, kwa sababu Mzee Zelote ni baba yetu katika jamii yetu, lakini pia ni kiongozi katika mkoa wetu wa Arusha, lakini amekuwa kiongozi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nimemfahamu kama baba yetu, lakini pia nimemfahamu kama kiongozi wetu mkoa wetu wa Arusha, na mpaka sasa alikuwa tunamtambua kama mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunahuzunika sana, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi.